Lakini kabla hamjapima, kwa nini useme yeye? Kwa nini usiseme wewe?
Mimi.
Kwa mfano umekutana na mtu, wewe hujapima na yeye hajapima, si ndio? Kwa nini unamnyoshea kidole yeye?
Kwa sababu najua ni yeye.
Na yeye akisema najua ni wewe?
Mbona hajasema ni mimi?
Kwa sababu hajasema.
Amna, yani mimi nijue mimi kaka, mimi na hofu ya Mungu. Alafu mimi kijana na hofu ya Ah, sasa nikwambie.
Huo ni uongo.
Mimi kaka, unaona mimi? Mimi sikatai eti kwa niseme labda eti nilikuwa uwe na mwanaume mmoja. Umeona? Sio kweli. Labda unaweza kuwa unakutana na mtu tofauti, lakini mimi huwa naipenda sana afya yangu. Mimi hata nikikwenda pharmacy kununua kondomu huwa sionagi aibu. Kwa ndio maana yeye ndio nilikuwa najua ni mtu ambaye
Kwa hiyo kondomu inazuia HIV kondomu.
Ndio au?
Ah, mimi nakuuliza, wewe si ndio umesema?
Si ndio hivyo inazuia?
Sasa hofu ya Mungu unaitoa wapi wakati unaenda una huyu na mtu mwingine?
Mimi nilikuwa na mahusiano na mtu tulipima, nilikwambia mchezaji mpira tulipima. Umeelewa?
Kwa nini sasa uliachana naye mchezaji mpira?
Lakini ni Muislamu. Alisema nibadilishe dini. Ikashindikana. Akawa ndio ameenda kuchezea huko Mwanza Kagera Sugar, tukawa tumeachana, nikaendelea kudate na huyo mtu. Kwa hiyo nimedate naye muda mrefu. Hata familia yangu nyumbani ninamfahamu. Mtu ambaye nilidate naye yani tulikuwa ni muda mrefu yani kama sio sasa pika pakua yani ndio yule alikuwa hivyo.
Mpika pakua inakuwaje?
Pika pakua kaka hujui. Sio ndio unakuwa ni kama mama mjengo tu.
Ah, mama wa familia sio?
Sasa yani tabia zile zilinishinda yani. Tabia zake.
Za
Yani ulevi huo ulevi. Analewa sana.
Ah, anakunywa pombe sana.
Kajua atabadilika. Ananiambia si mweke mavi kwenye bia, mweke sijui nini, mweke nini. Kila nikiweka mna kitu. Aachi, nikaona niachane naye.
Kwa sababu ya kumwacha, kwa sababu ni mlevi.
Mlevi? Yaani ukiwa na kwa mfano kama mimi date na wewe. Tukiwa hapa mazingira ya hapa si wanakuwa wakufahamu. Kwa hiyo mimi kujua tabia yako sio rahisi. Lakini labda ukienda sehemu ambayo mtu anamfahamu kule ndo utajua nini? Ukweli. Mimi yani yeye alinitafutia mimi kazi ya poti. Umeona? Kipindi anitafutia kazi ya poti, nilienda kufanya interview, dadangu alinisindikiza, akatuelekeza nendeni huko nendeni tukutana na Wahindi. Sababu Wahindi ndio wanaongea Kiingereza kigumu, nikamwambia naomba niende na dadangu ananisaidia kunitafsiria. Maana Kiingereza chao mimi sikielewi. Tukafanya pale interview nikapata kazi. Watu wakaanza, nani amekutafutia kazi ofisini? Alisema usimtaje. Ukinitaja wenzako sijui watakuogopa kwa sababu wanajua mimi ni bosi. Sikumtajaga kweli. Nikaenda kufanya kazi miezi kama 4, duka likafungwa. Nikawa niko tu nyumbani. Akasema usifanye kazi, hamna shida, nikawa na kazi zangu tu nyumbani. Sasa nikuja kupata kazi tena. Siku hiyo alikuwa amesimama hivi, nikaenda nikamsalimia. Nikamsalimia nikaona kama watu wananishangaa. Yaani watu kama vile wananishangaa. Mimi nikapotezea. Nilipotezea sasa nikaanza kusikia maneno sasa. Nasikia maneno, nasikia maneno. Kasema
Kama mimi ninavyosikia yako kwa wewe sio mtulivu.
Wewe mimi nimetulia kaka wewe. Kweli. Mimi nimetulia. Kasema tu hiyo. Mimi nikiwa na mtu yani muda mrefu. Kama yeye miaka unajua mimi karibia 4. Mmoja huyo huyo. Yaani mimi kidesi hatuachani. Mpaka kieleweke. Sasa kimeeleweka kweli. Ncheka.
Lakini aisee, unajua mimi nashindwa kuelewa. Wanawake wengi wanawalaumu wanaume, wanaume wanawalaumu wanawake, lakini ukisikiliza kila mmoja anavutia Kwake, yaani ule ukweli, kusimama kwenye ukweli haupo, kwa sababu wewe utasema bwana, wewe msafi, na yeye nikipata bahati ya kumsikiliza atakwambia mimi msafi.
Ah, sio
Unagunduaje huyu alikuwa mchafu, huyu anakuwa ni vipi?
Ah, mi najua ni yeye. Ni yeye, yaani ni yeye. Ndio maana naogopa. Mtu angekuwa sio yeye angenaniliwa, angekuwa mpole.
Hebu chukua nini hapo, inabidi ukae hapa mpaka saa 11:30. Mstari uko wiki, tuone kama itakubali tuweze kuondoa. Msamehe tu.
Ngoja hapa niwapigie kazini niwaambie mama yangu kalala.
Au nenda siku nyingine, usije ukasema uongo. Kazi ngumu siku hizi, wakija wakakufukuza kazi ukaona kazi.
Yaani sisi tunaingia kazini saa 7.
Sasa
Kutoka saa 4 usiku. Kila yaani wiki mbili. Kama hizi zote mbili naingia saa 7 toka saa 4 usiku.
Kazi gani?
Supermarket.
Aha.
Jumanne ya wiki ijayo ndo off yangu. Ya wiki hii ndo imepita.
Wasikilize, wakikuruhusu ni unywe dawa hii chai kila baada ya masaa 2, alafu jioni tupime tena. So mstari uko wiki, alafu umekatika katika, tuone kama tunaweza tukauflash.
Haya.
Wasikilize wasije wakakufukuza kazi, kazi ngumu siku hizi.